Karibu mwanamichezo, tutazame namna ambavyo klabu ya Kagera pamoja na Young Africans wakiwa wanawasili hapa kwenye uwanja wa KMC Complex, na jambo la kufurahisha zaidi ni kwa namna ambavyo timu hizi zinawasili. Tumezoea kuona timu zikipishana angalau dakika fulani, lakini kwa leo imekuwa tofauti mara baada ya kushuhudia timu hizi zikiwasili kwenye uwanja huu wa KMC Complex kwa pamoja, kama ambavyo unashuhudia hapa nyota mbalimbali wa klabu ya Kagera kwenye basi lao wakiwa wanawasili hapa, lakini pia Young Africans kwa pamoja wakiwa wameongozana, basi la Kagera Sugar likiwa mbele, Young Africans wakiwa wanakuja kwa nyuma. Taratibu zikiwa zinafuatwa hapa ni kwenye uwanja wa KMC Complex kuelekea mchezo wa ligi ya NBC, Young Africans dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao unakwenda kuchezwa kuanzia majira yale ya saa 10 kamili. Young Africans ikiwa inahitaji alama ili kuendelea kujihakikishia nafasi ya kuongoza katika msimamo wa ligi ya NBC, ikiwa ina tofauti ya alama moja na mpinzani wao kwa maana ya Simba Sports Club ambaye ana alama 40, huku Young Africans wao wakiwa na jumla ya alama 39. Itakuwaje mara baada ya mchezo wa duru la kwanza Young Africans kupata ushindi wa mabao mawili kwenye uwanja wa Kaitaba pale? Je, leo hii wanao nafasi ya kwenda kupata matokeo ya ushindi na kupata hizo alama tatu na kujiweka salama katika na mbio zile za ubingwa wa ligi ya NBC. Hii inakuja mara baada ya Young Africans kutolewa kwenye michuano ile ya ligi ya mabingwa kuishia hatua ya makundi wakishindwa kupata ushindi dhidi ya MC Alger. Na mchezo wa mwisho ambao ulichezwa hapo kwenye uwanja wa KMC ni dhidi ya Copco wakipata jumla ya mabao 5-0. Mchezo wa ligi ya NBC dhidi ya Kagera Sugar ni mchezo wa kiporo ambao ulibidi uchezwe hapo awali, lakini kulingana na ratiba ilivyokuwa ikibana ndio umepangwa ratiba ya Februari mosi leo hii, na itaambatana pia na mchezo dhidi kati ya Tabora dhidi ya Simba ambao pia utachezwa katika Februari 2 pale Tabora kwenye uwanja ule wa Ali Hassan Mwinyi. Basi la Young Africans lilikuwa linasubiri hapo kupisha wachezaji wa Kagera Sugar waweze kuingia ndani ya uwanja ili kuepusha msongamano wa aina yoyote ile, kwa sababu wamefika wakiwa wanaongozana kama ambavyo wanashuhudia nyota wa Kagera Sugar wakiwa wanashuka ndani ya basi. Wakishamalizika basi la Yanga pia litasogea na hatimaye anaonekana hapa Abdalla Mfuko akiwa anaingia ndani ya uwanja. Kushamalizika nyota wa Kagera Sugar, ndipo basi la Yanga pia litajongea na tuweze kushuhudia nyota ambao watakwenda kukipiga dhidi ya Kagera Sugar leo hii. Tulipata bahati ya kuzungumza na baadhi ya viongozi wa Kagera Sugar akiwemo mtendaji mkuu wa klabu hiyo Thabit Kandoro. Alidai kwamba ni mchezo ambao wanataka alama tatu na si vingine kwa sababu wachezaji wanao. Lakini pia tupata nafasi ya kuzungumza na nyota wa zamani wa klabu ya Simba Nasor Kapama ambaye hivi sasa anaitumikia klabu hii ya Kagera Sugar na kusema kwamba wana 95% za kupata ushindi dhidi ya klabu ya Young Africans. Naam, mara baada ya kushuhudia basi la Kagera Sugar likiwa linawasili hapa, Young Africans nao taratibu wanajiongea kwenye uwanja huu wa KMC Complex hapa, na kama ambavyo wanashuhudia mara baada ya nyota wote wa Kagera kuingia ndani ya uwanja, ndipo basi la klabu ya Young Africans linawasili hapa ili nyota ambao wapo ndani yaweze kushuka na taratibu nyingine za mchezo ziweze kufuata, ikiwemo kuingia ndani na kujiandaa na mchezo huu. Hii ni Mpenja TV. Unaweza kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia kulike, kucomment na kushare matukio mbalimbali ambayo yanapatikana ndani ya Mpenja TV. Mchezo huu ni majira ya saa 10 kamili jioni kwenye uwanja huu wa KMC Complex. Alama tatu zina maana kubwa kwa sababu itawapa auheni kwa wananchi Ya kurudi pale kileleni wakiwa wanatofautiana alama moja pekee na mpinzani wao kwa maana ya klabu ya Simba ambaye ndiye kinara wa ligi ya NBC akiwa na jumla ya alama 40.